Kuna wauzaji mabati, lakini wajanja wote wa mjini wananunua mabati katika kiwanda cha Mabati Bora. Paua kijanja na bati zenye muonekano wa kisasa kwa bei nafuu ya kiwandani. Mabati Bora wanakupa ofa kibao, ukinunua bati pisi 80 unapata simu bure, misumari kilo 5 bure na usafiri popote pale Tanzania bure. Mabati Bora wanapatikana Tabata Matumbi mkoani Dar es Salaam. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0756337529.
Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo kutoka katika shirikisho linalosimamia mpira wa miguu barani Afrika CAF ni kuhusiana na draw ya makundi ya Ligi ya Mabingwa barani Afrika kwa msimu wa mwaka 2023 2024, ambapo tunakwenda kuitazama draw hii ambayo itakwenda kuchezeshwa kwa sababu nchini Tanzania tunakwenda kuwakilishwa na vilabu viwili, tuseme ukanda wa Afrika Mashariki tunakwenda kuwakilishwa na vilabu viwili, yani Majiant Simba na Yanga Sports Club, ambapo timu hizi zimeweza kufuzu hatua ya makundi Ligi ya Mabingwa barani Afrika na kuweza kuweka historia kwa mara ya kwanza nchini Tanzania. Tunatoa wawakilishi wawili katika michuano mikubwa ya Ligi ya Mabingwa barani Afrika. Kwa hiyo Simba kutokea ukanda wa Afrika Mashariki wanakwenda kuungana na timu nyingine 14 na kufanya idadi ya timu kuwa 16 ambazo zitakwenda kuunda makundi manne yenye timu nne kwa ajili ya michuano mikubwa ya Ligi ya Mabingwa barani Afrika msimu 2023 2024, ambapo tunashuhudia safari ya Simba Sports Club kuingia hatua ya makundi. Wao wameweza kuanzia katika raundi ya kwanza ambapo Simba wamecheza dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Powerdynamos kutokea katika nchi ya Zambia, na Simba Sports Club wameweza kuiondosha klabu hii kwa jumla ya magoli 3-3, lakini wao wameweza kuitoa klabu hii kwa sababu ya kuwa na faida ya goli la ugeni. Lakini safari ya Yanga wao walianzia katika hatua ya awali dhidi ya Asas kutokea Djibouti, ambapo waliweza kushinda na kuweza kufuzu kwa kishindo, lakini safari yao kuingia makundi ikahitimishwa mara baada ya Yanga Sports Club kuifunga klabu ya soka ya El Merreikh kutokea katika nchi ya Sudani kwa jumla ya magoli 3-0 na Yanga kuweza kutinga hatua ya makundi na kuweza kuweka historia kwa mara nyingine. Yanga Sports Club wameweza kutinga hatua ya makundi, mara ya mwisho kufanya hivyo ni mwaka 1998. Kwa hiyo tunaona Yanga wamefuzu mara mbili katika hatua ya makundi Ligi ya Mabingwa barani Afrika, huku Simba Sports Club wakifuzu mara sita. Kabla kwenda kuifahamu draw itakwenda kuwaje ya michuano hii mikubwa ya Ligi ya Mabingwa barani Afrika, kama ni mshabiki wa michezo, mshabiki wa Simba, umefurahishwa na vilabu hivi kwenda kutuwakilisha katika michuano mikubwa ya Ligi ya Mabingwa barani Afrika, bonyeza like katika video yetu, alafu shuka eneo la comment ka comment, wewe ni mshabiki wa Simba ama Yanga Sports Club? Hebu shuka hapo kwenye kucomment ukaitaje timu yako. Tunaamini mshabiki wa kweli ataitaja timu gani anayeshabikia. Hebu comment ili kuweze kuipa kura timu yako, kwa sababu utakwenda kuhesabu kura za mashabiki ambao wameweza kucomment, kisha tutakuja kutoa majibu ni timu gani ambayo imeibuka na ushindi kwa kutaja mshabiki anayeshabikia timu gani. Sasa timu 16 ambazo zimeweza kufuzu michuano mikubwa ya Ligi ya Mabingwa barani Afrika ni kama ifuatavyo. Timu ya kwanza ni Medeama Soccer Club kutokea Ghana, kuna FC Nouadhibou kutokea Mauritius, kuna Jwaneng Galaxy kutokea katika nchi ya Botswana, kuna Etoile du Sahel kutokea Tunisia, kuna ASEC Mimosas kutokea Ivory Coast, kuna Al Hilal Soccer Club kutokea Sudan, kuna TP Mazembe kutokea Congo, kuna Young Africa Soccer Club kutokea Tanzania, kuna Simba Sports Club kutokea Tanzania, Atletico Petro kutokea Angola, kuna Pyramids kutokea katika nchi ya Misri, kuna CR Belouizdad kutokea Algeria. Timu ya 13 ni Mamelodi Sundowns kutokea Afrika Kusini. Timu ya 14 ni Esperance kutokea Tunisia. Timu ya 15 ni Wydad Casablanca kutokea Morocco, huku timu ya 16 ikiwa ni bingwa mtetezi wa kombe hili Al Ahly kutokea katika nchi ya Misri. Hizo ndizo timu 16 ambazo zimeweza kufuzu michuano mikubwa ligi ya mabingwa barani Afrika. Ukiangalia katika timu hizi 16 kuna majayanti kweli kweli. Kwa hiyo Simba na Yanga wanakwenda kukutana na timu ngumu, timu ambazo zimedhihirisha kuwa ni mabingwa wa Afrika, ndio maana wameweza kuingia katika michuano hii mikubwa ligi ya mabingwa barani Afrika. Sasa kupitia shirikisho linalosimamia mpira wa miguu barani Afrika CAF tayari limetengeneza poti nne zenye timu nne nne kwa ajili ya kwenda kuunda makundi ya michuano mikubwa ligi ya mabingwa barani Afrika. Sasa tutakwenda kuzifahamu poti hizi. Kabla ya kufahamu poti hizi, fahamu draw ya ligi ya mabingwa barani Afrika itakwenda kuchezeshwa siku ya Ijumaa, ambapo siku hii itakuwa ni tarehe 6 ya mwezi wa 10 2023, ambapo draw inakwenda kuchezeshwa katika nchi ya Afrika Kusini, ambapo tunashuhudia mara kwa mara draw inakuwa inachezeshwa katika makao makuu ya mpira wa miguu barani Afrika pale Misri Cairo, lakini kwa sasa itachezeshwa Afrika Kusini. Poti ni kama ifuatavyo. Poti ya kwanza itaundwa na timu nne, yani zile timu ambazo zipo katika viwango bora kwa sasa barani Afrika. Poti namba 1 ina klabu ya Al Ahly kutokea katika nchi ya Misri, Wydad Casablanca kutokea Morocco, Esperance de Tunis kutokea Tunis, Mamelodi Sundowns kutokea Afrika ya Kusini. Poti namba 2 itakuwa na CR Belouizdad kutokea Algeria, kutakuwa na Pyramids Football Club kutokea Misri, kutakuwa na Petro Atletico kutokea Angola na Simba Sports Club kutokea nchini Tanzania. Simba tunaona hapo katika poti namba 2. Poti namba 3 kutakuwa na TP Englebert Mazembe kutokea Kongo, kutakuwa na Al Hilal Soccer Club kutokea Sudani, kutakuwa na Yanga Sports Club kutokea nchini Tanzania, ASEC Mimosas kutokea Ivory Coast. Hiyo ndiyo poti namba 3 jinsi ambavyo itakuwa. Na poti ya mwisho, poti namba 4 itakuwa na Etoile Sahel kutokea Tunisia, kutakuwa na Jwaneng Galaxy kutokea Botswana, FC Nouadhibou kutokea Mauritius, kutakuwa na Medeama Soccer Club kutokea Ghana. Kwa hiyo hizo ndizo poti jinsi ambavyo zitakwenda kuwa. Sasa fahamu draw itakavyoenda kuchezeshwa, basi moja kwa moja tunashuhudia draw ikichezeshwa kwa kutumia vile vimpira. Kwa hiyo poti namba 1 itakuwa na timu hizi 4, poti namba 2 itakuwa na timu hizo 4. Kwa hiyo tunaona mchukuaji wa poti wa vile vimpira ataanza kuchukua poti katika poti namba 1, kisha atakuja poti namba 2, kisha poti namba 3, kisha poti namba 4. Na moja kwa moja timu ambazo zitakuwa zimechukuliwa basi zitakwenda kuunda kundi A ama kundi B ama kundi C ama kundi D. Sasa fahamu kuelekea katika draw hii, huenda klabu ya soka ya Simba na Yanga Sports Club wakakutana katika michuano hii mikubwa ya ligi ya mabingwa barani Afrika katika eneo la group stage, kwa sababu tunashuhudia Simba yeye yupo katika poti namba 2. Kwa hiyo tunaona katika unyanyuaji wa vile vimpira huenda Simba ikachukuliwa, kisha kama mchukuaji akaja tena kuchukua katika poti namba 3 ambapo yupo Yanga, basi huenda Simba na Yanga wakajikuta wapo katika kundi moja. Tunashuhudia mara kwa mara dabi hizi zinatokeaga. Tumeshuhudia hata mara kwa mara dabi ya Cairo, mfano Al Ahly na klabu ya soka ya Zamalek mara kwa mara zimekuwa zikikutana katika michuano hii ya CAF. Kwa hiyo tunashuhudia dabi kubwa barani Afrika, Zamalek na Misri, Zamalek na Al Ahly inahamia katika michuano ya CAF. Vile vile tumeshuhudia dabi ya Sudani, Al Hilal Omdurman sambamba na klabu ya soka ya El Merreikh zimewahi kukutana hata msimu wa mwaka 2021 2022 zimeweza kukutana katika group stage. Kwa hiyo tunashuhudia huenda Simba na Yanga Sports Club Kariakoo Derby ikahamia kwenye hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Hiko ndicho kilichojiri. Kwa hiyo tusubirie ifikapo siku ya Ijumaa ya tarehe 6 ya mwezi wa 10 mwaka 2023, mara baada ya draw kupangwa, moja kwa moja tutakwenda kukuletea zile timu ambazo zitakwenda kukutana katika hatua ya makundi. Ili wa kwanza kuweza kupata habari hiyo, kama bado hujasubscribe, hebu subscribe, kwa sababu wajanja wote ambao wamesubscribe watakwenda kuwa wa kwanza kunufaika kupata ile draw ambayo itakwenda kuchezeshwa na CAF siku ya Ijumaa.
Na watoto. Angel Care Clinic wanatoa huduma ya kutibu magonjwa ya nguvu za kiume, presha, uzito uliopitiliza, PID, kitambi, bawasili na kisukari. Angel Care Clinic wapo jijini Dar es Salaam. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kupiga simu namba 076 12 44 99.